Maisha yamekuwa magumu, hela sijui nitazipata wapi, ila ngoja nitapata mimi mwanaume. Mbona wacheka mzee mwenzangu?
Kuna vitu sasa hivi sivielewi elewe. Eh?
Utavielewa.
Na mguu.
Nimepata ajali nikiwa naenda Marekani kule. Nilidondoka kwenye ndege, parachute kanikosa, nikapiga mguu chini nikavunjika mguu.
Inawezekana.
Mimi naniumiza. Naumia. Naumia. Unasikia?
Wewe. Haya, ndugu yangu.
Mzee wangu, mzee mwenzangu, sikiliza, mimi na shida. Na shida.
Ndugu yangu shida.
Elfu nikupe tu.
Nilikutana naye jana. Jana. Tangu jana sijamuona shida.
Unasikia? Sio shida yule mwana Kimanuka. Nataka unikope angalau hata 20,000 nikaweka vyuma vingine huko kwenye mguu.
20,000? Sasa wewe ndugu yangu, tabia yako mimi huwa naijua.
Hapana, yani
mtoto akinamuka tofauti na shida ule mzoromo. Yaani mtoto kwenda Marekani. Sasa nakupa lakini hela sio ya kwangu, ni ya mke.
Yaani kesho nakurudishia mja saa 12.
Eh?
Ndio maneno.
Ndugu yangu bwana. Kuna tulia sasa.
Mzee mwenzangu mimi nakujua.
Hapana. Ya Kimarekani ndugu yangu.
Kwa hiyo nilipokuwa naenda nikapata mguu ajali kwenye mguu.
Hela ndugu yangu, hela hii hapa. Ni ya mke. Alafu ndugu yangu nakumbuka kipindi nilipokuwa na hela.
Zilichukuliwa na Israeli mchukua nafsi za watu.
Nachukua hela? Ndugu yangu nakupa siku hizi.
Siku mbili.
Hela niyo nimeshaiona.
Mimi nakupa kesho jioni.
Kesho jioni. Haya ndugu yangu, jaribu nenda hospitali haraka haraka eti.
Nikaweke vingine vyuma humu vimekaza.
Haina shida, haina shida ndugu yangu.
Hili kweli lijinga hili. Mimi linanipa hizi zote hela. Hapa ni kukandamiza mwambiro kwa kwenda mbele.